Msigwa kwema?
Kwema, nivumilie kama dakika 10 hivi bwana.
Haya poa.
Halo. Naam. Mara habari yako? Kwema, na kazi kidogo, nipe kama dakika 10 hivi. Andika 0655775000. 0655775000 wapigie hao.
Halo.
Eh.
Nimekuja huku niko nyuma ya Shabibi huku. Hiyo ni lodge ile Savio Inn.
Savio Inn.
Savio Inn.
Savio Inn.
Ah, ngoja.
Wazo lako la hospitali bado unalo?
Ni lazima, muhimu sana.
Ukiweka hospitali ujue kuna wengine hawana hizi simu janja.
Mm?
Hawana simu janja wengine kukuona mtandaoni.
Mm.
Lakini mtu akisikia kuna hospitali.
Lakini habari zinaenda sana.
Mm.
Sehemu nyingi sana habari zinazagaa. So hata huko njiani humo unakutana na watu wengi
Mm.
wanasimamisha gari, bwana Msigwa hivi. Watu wanafuatilia sana. Unajua mtu anamwambia mwenzake mwenzake, pia taarifa zinaenda.
Mm. Kwenye kuhusu dawa kuwa ya moto
Mm.
kama huyu
Mm.
ya moto sana, ile inakuwa ni changamoto, inabidi zipoe.
Ni changamoto kutokana na umri wake,
Mm.
lakini kipimo chake kizuri.
Mm.
Kizuri. Naye anakwenda kwenye mara moja tu.
Kwenye mara moja.
Mm.
Mm.
Ile ya saa 1, saa 2, saa 3 basi.
Basi mpaka kesho tena na saa 3.
Mm.
Kwa hiyo unatumia vigezo gani kuhukumu kwamba iende mara moja, iende mara mbili?
Swali zuri. Hebu njoo tizame hichi kipimo. Umeshatizama?
Mm.
Haya, mimi nitakujibu baada ya dakika 6.
Tatu ya mama. Nakupenda. Nakupenda sana. Sana. Wewe kaka, dada, nawapenda sana sana. Nawapenda.
Kuna swali nitaka niulize.
Mm.
Mimi nafuatilia sana YouTube. Huko TikTok sipo na
Mm. Mm.
Porini, kile kipindi ulichofanya kule.
Mm. Mm.
Unajua nchi kweli watu wanatafuta namna ya ulaji wao.
Mm.
Unapokuwa unaongea kwamba kuna watu wana ma V8 wao wanafaidika na hizo faranga na wanakutafuta.
Mm.
Je, ina maana wanakutafuta wanakutafuta wanakupinga au wakuudhi wakati na dawa imesaidia
Kwanza tujibu kipimo.
Mm.
Kwa nini nasema anatumia dawa mara moja?
Shika mwenyewe.
Huu mstari ambao ni wa T,
Nikubebe mgongoni.
Mm.
Twende nyumbani.
Ndio.
ulitakiwa kabla ujawa wa control, ulitakiwa uanze kuchora wa C
Mm. Sawa.
huku kwenye T
Ndio.
kwa sekondi 5 mpaka 6
Huo wa T ndio ulitakiwa uanze.
uanze, lakini hadi hivi sasa
Sawa. Mm.
ni dakika 6 na sekondi inakwenda 50, sawa, haujakamilika.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa mtu huyu huwezi kumwambia ni positive.
Mm.
Kwa mstari unaoonyesha kuwa ni positive, hivi ulivyokuwa huko kwenye C ndio ulitakiwa uwe kwenye T, sawa.
Mm. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo aidha ndo maambukizi yanaanza au yameisha kwa 98%,
Mm. Okay.
sawa. Sasa mtu wa namna hii unampa mwezi ili kipimo kitudhihirishie kuwa mstari kama maambukizi yamesimama au yameondoka.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Sawa.
Yakiwa yamesimama, huu mstari wa kwanza utasimama.
Mm. Sawa.
Yakiwa yameondoka, huu mstari wa kwanza umeondoka.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo mimi kwa uzoefu wangu wa miaka mingi naamini bado kama 2-3%.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo mimi simtambui kama positive, isipokuwa nitampa muda wa siku 30 ili kama kweli ni positive itajizalisha, itakuja kututhibitishia.
Sawa. Ndio. Ndio. Mm. Sawa.
Ikishindwa kututhibitishia, maana yake damu yake haina kirusi aina yote.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo kigezo nachotumia kwanza ni hiyo.
Mm. Ndio.
Kuhusu swala la watu wengi huwa wanielewi,
Mm.
mimi na serikali hatuna ugomvi,
Ndio.
kwa sababu tungekuwa na ugomvi si wangenipa usajili,
Ndio.
tungekuwa na ugomvi si wangenipa kibali, sawa.
Ndio. Mm.
Naweza nikawa na ugomvi na baadhi ya watu, lakini ugomvi wenyewe si wa macho kwa macho, ni wa mbinu.
Nikubebe mgongoni. Nikubebe mgongoni. Nikubebe mgongoni. Njoo nikubebe.
Mm.
Mtu ajidhihirishi kama anapambana na mimi,
Njoo nikubebe.
Mm.
na mimi sijidhihirishi kama napambana na yeye.
Sawa.
Ninapozungumza
Nikubebe mgongoni.
nazungumza kwa kuwajibu baadhi ya watu ambao wanaweza wakawa na mashaka na wanaweza wakawa na kitu fulani, lakini uhalisia wa ugonjwa wenyewe jinsi ulivyo ni biashara,
Mama.
Ni biashara.
kwa sababu lazima utengeneze vipimo, lazima uinvest, lazima utengeneze pini, lazima utengeneze pamba, lazima utengeneze kila kitu.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa unapoleta kwa mfano watoto wamekuja, watoto wadogo maskini, huyu una miaka mingapi?
Huyu miaka 4 na nusu.
Miaka 4. Mungu kama anampa umri mrefu, kwa maana kukaa miaka labda 20, maana yake kila siku kila kidonge kimoja kama kinauzwa hata shilingi 50 au senti 20, utaijumlisha mara miaka 20.
Mm. Ndio.
Sasa kwa nini atumie dawa muda wote ule? Sasa huu ni mfumo wa kibiashara.
Sawa. Mm.
Sawa.
Sawa.
Sasa unapoleta ufumbuzi, maana yake unaua mfumo uliokuwepo.
Ndio.
Kwa yule mwenye mfumo aliowekeza dola milioni 20 au milioni 10 hata kufurahia.
Sawa.
Kwa sababu kwa mfano huyu mtoto sasa hivi
Mm.
hana sababu ya kwenda kuangalia viral load.
Ndio.
Maana yake amenusuru 240,000 ya kwenda kupima viral load.
Sawa.
Maana yake mwenye mashine ya viral load umemuingiza hasara.
Ndio.
CD4 labda ni 40,000 au ni 70.
Mm. Mm.
Hana Na hiyo hela vile vile umecancel kwa sababu hana sababu tena ya kwenda.
Mm.
Halo.
Halo. Nipo nje.
Nisubiri hapo. Maana yake umemziwia na yeye tena kuingiza kutoka kwa mgonjwa.
Ndio.
Sasa kama wagonjwa ni 100,000, maana yake umeziwia pesa nyingi kwenda kwenye system, kwenye mfumo.
Ndio.
Sasa wale hawezi wakafurahi kwa sababu wewe unakeuka ule utaratibu wao, na maisha yao na maisha yetu ni tofauti.
Sawa. Mm. Sawa.
Yeye ana lazima apewe vyeti ya kutembelea.
Ndio.
So rafiki yangu Lupoga alikuwa na vyeti.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Halo. Safi, nipe kama nusu saa hivi au dakika 15. Wapi? Sawa, nisubiri, yupo ndani, nafikiri atakuwa chumbani kwake. Sasa unaposema biashara, hatuna dhamira eti tunaisema serikali, kwa sababu serikali haifanyi biashara.
Mm. Ni kweli.
Serikali haina ugomvi na raia wake. Ila hata kama atakuwepo ni yule ambaye atakuwa, kwa sababu hawa ni wateja wa dawa hizo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwaondoa, maana yake kama alikuwa na wateja 100, umeshawatoa wateja wawili, sio 100 tena, bakia 80 na 98.
98. Mm.
Kwa hiyo ikipatikana 10 wameondoka, maana yake sio 100 tena, bakia 90.
Sawa.
Sasa lazima itampeni kwa nini watu wanapungua.
Mm.
Kwa ugomvi unaweza ukawa hapo.
Mm. Mm.
Swali lingine?
Swali lingine, hivi vipimo wewe unapoviagiza nao ni tuseme ni wateja wetu pia, ni wateja wa wewe ni mteja wao. Je, kama wanaona hao hao ndo wanatengeneza labda na hizo virology au wanatengeneza hivyo vidonge au
Uzuri wa hizi kampuni
mm.
ninazozijua mimi ziko zaidi ya 12.
Ndio,
Sawa?
ndio,
Na hawa wametengeneza kipimo, wanajua kabisa haiwezekani ukiwa positive uwe negative, kwa sababu kwa mfumo waliotengeneza ni memory.
ndio,
Kwa hiyo mtu akiwa kama na kovu, kovu haliwezi likaondoka, itabakia hata kama umejigonga, umejikata, ukishonwa itabakia alama ya kovu.
mm. Ndio, sawa, ndio,
Sawa. Sasa wao wana itikadi hii, kwa wao wanazalisha kwa yule anayetaka kujua afya yake.
mm.
Kwa hiyo soko lao wao litaendelea kuwepo.
Ndio, sawa,
So ukitaka kuoa lazima upime ili ujue ni positive au negative.
ndio,
Lakini soko linaloathirika zaidi ni viral load machine, CD4 machine na kadhalika.
mm. Mm. Ndio,
Yale mambo yote kidogo, kama hii dawa yetu ikiwa na nguvu, maana yake ile soko litapotea dira.
ndio, ndio,
Kwa mfano mtu mmoja tu kwa vipimo vinne vinagharimu 520,000.
sawa,
Kwa hiyo ina maana watu wanne wakipata negative, maana yake hawatopeleka 520,000 kwenye system mara nne.
mara nne.
Kwa hiyo kuna kitu cha namna hiyo.
Sawa, nashukuru.
Haya, sasa tusubiri dakika 2,
Mm.
bado dakika 1. Tumepima huyu mheshimiwa mwisho, tumepima dakika 15.
Mm.
Na nimefanya hivi kutaka ule uhalisia wa kipimo,
Ndio,
lakini unaona kuna kanukta tu kadogo kanaoashiria, lakini maana yake damu yake kama ina kirusi basi ni mtu tumhukumu kama amepata maambukizi leo.
mm. Sawa,
Kwa lazima apewe miezi 3 ili idhihirike.
sawa, mm.
Kwangu mimi huu ni ushindi wa hali ya juu sana. Mtoto kama huyo kwa siku 10 anafikia hatua hii, ningekuwa ni mlevi ashafungua
Mm. Ndio,